Yako sitampata wapi? Na ndio maana tumefika hapa ili tupate msaada kwako.
Mtajua pa kumpata nyewe wenyewe. Mumuombe msamaha, muje hapa Kiringeni tufanye mambo haya yaishe. Sawa? Sawa? Ondokeni! Ondoka! Unaona unaniharibia mambo yangu hapa. Aisee Piga kazi kishenzi.
Mm. Piga kazi mwanangu. Lakini sasa inaingia hela, ingie kwenye hela.
Hapa nipo hoi. Hela inaingia, mimi anakuja anakopa.
Sasa unajua mwanangu, ukifanya kazi kwa bidii, tena hela hauchoki.
Yeah. Sio kazi ya uganga.
Kazi hiyo.
Wewe kumuona mganga tajiri?
Sasa mama,
Wewe mwenyewe hapo unakuja unakopa. Wewe plasta si nini unakopa na kusaidia tu. Vipi lakini?
Fresh mwanangu. Ah, mwanangu mtoto na mama fulani pale nje mwanangu napishana naye mlangoni.
Mama Femi mwenye mzigo hivi?
Mwenye mzigo na mdogo mtu, na mama fulani hivi.
Kimbamba chimbamba hivi.
Chema cheusi.
Kama kimekula Marlboro.
Ya, hicho hicho.
Ndio.
Ah, yule mama anatolea nusu mwanangu. Alinitukana. Majuzi tu hapa alinichama mwanangu, anataka salamu kwa lazima mwanangu.
Alikuchamba? Ah, yule mama ndo alivyo. Yaani ile familia yao ina mikosi. Familia ina mikosi. Kuna tukio alipiga hapa nikaenda pale, wakanchamba. Kapiga kitu.
Tukio gani tena? Mimi niombe tukio gani?
Ah, si kaka yake yule bishobisho kuweka videvu videvu yule mjua yule. Kaja mafleka anajiita si Beni.
Yule mwenye heleni?
Yule kama mlengo wa kushoto yule.
Ah, shamsaka.
Ukimuona kama mlengo wa kushoto lakini anapenda mademu kishenzi. Siku moja akaja akamchukua mdogo wangu, basi amchukue akamchukua na wenzake. Wakaenda kumpiga kolabo.
Ah.
Kampiga chuma.
Oh, walikuwa ngapi?
Siri.
Usiwasamehe. Mpaka aje na mimi aniombe msamaha na mimi nitamsamehe.
Mmepiga chuma. Mmempiga chuma jamaa. Ndio amekuja hapa kuomba msamaha.
Oh, usiwasamehe mwanangu.
Ndio. Ah, yaani nimewapa masharti.
Kaka vipi kaka?
Chizi. Ndio nacheza majalalani huko sasa hivi. Nacheza mimi.
Hiyo nzuri mwanangu.
Wewe si unajuaga mambo?
Mimi si bwana usikia mimi mshikaji wako. Na mimi yule mama nataka aje niombe msamaha.
Ah, wewe najua mzee wa mademu na kutengeneza akupende. Unasemaje kuhusu hilo?
Hiyo kali mwanangu, hiyo kali. Sasa sikia mwanangu. Leo nimekuja mwanangu na kitu fulani hivi. Nataka toto zuri.
Toto nzuri. Ah, wewe nakwambia.
Sitaki kama yule mama aliyetoka huko ndani. Nataka mwingine kizuri.
Kipotabu. Kama Daina.
Ah, hicho hicho mwanangu yani. Yaani Zuchu sio Zuchu, lakini mama. Mbona msikia bonge la dada?
Bonge la dada.
Yule kama vile.
Sasa si kama ule mama tu bonge la dada.
Ah, yule bonge la dada gani yule? Bonge la mama lile.
Bonge la mama.
Bonge la mama lile.
Bonge la dada lile.
Ah.
Yuko vizuri mwenyewe nimemtamani na matikiti yule. Kuona tanga.
Sikia, nipe dawa na mimi niondoke.
Kwa hiyo mshenzi sana utakufa na ukimwi wewe. Acha bwana, unajua nini wewe unaingilia ingilia kazi ya uganga? Utakufanya kama ile jamaa ile kuja hapa atakufanya wewe chizi hapo.
Ah.
Wewe vipi, acha mambo yako ya kwenye uganga wangu sitaki utoto bwana.
Mimi si mwanao, mimi si mwanao.
Sikia hii hapa hii. Umeona hii?
Hiki nini tena?
Halo. Shika, umeona hii? Hii utachukua mkaa. Utaweka chini, utavua nguo zote. Utaweka kinani kama wanaita kitezo kile au bakuli. Utajifusha. Hii nayo utatia mfukoni. Wakati unaongea na mwanamke unaisugua sugua hivi. Sawa?
Ah. Fresh mwanangu.
Unaisugua sugua hivi.
Hiyo kusema nini? Hii ya nini?
Hii ya kufusha hii. Unavua nguo zote uchi unatoka kuoga.
Sawa tena.
Sawa eh?
Baridi.
Ehe. Na hiyo lakini sasa ukishajifusha masuala mademu ache kwanza mpaka uone ngoma inaenda. Utakapoenda kwa wanawake kubwa ndo unatia mfukoni unasugua sugua hivi unaongea na mwanamke.
Nabinya.
Hachomoki. Kwa maana sana haya.
Maisha hiyo. Oh, nakukubali mwanangu.
Nakubali eh?
Nakubali.
Haya bwana. Ila uache mademu kijana bwana. Kila siku tu unabadilisha huyu unakuwa na huyu, kuna ukimwi. Sawa?
Tunahama leo. Aha. Kwa kuwa nilikudanganya naenda nyumbani kukaa siku mbili tatu, ukaona babangu utoe vigara na kitanda ukauze. Na wewe ndio mwanaume wa maendeleo, mme wa mtu. Si ndo maana yake? Ambaye nikipita mtaani na jinadi nina mme wangu ndo wewe. Ambaye unauza vitu ili ukapate kulewa pombe. Hivi wewe nikuvumilie kwa mangapi? Yaani mpaka kufikia hatua ya leo babangu naona nimenawa mikono. Sio mwanaume wa maendeleo, sio mwanaume wa kunijali, sio mwanaume wa kunionea hata huruma tu inakushinda. Hivi kweli wewe ni mume wa mtu wewe? Au ulikuja kwangu ukiwa na tegeti zako eh? Sasa ni hivi, nisikize tena kwa makini. Kuishi na mwanaume wa aina yako wewe, mimi kwa kweli nimechoka. Sasa ni hivi, wewe umegoma kutoa talaka. Mimi hapa leo sikai wala sikai na wewe. Naenda zangu nyumbani kwetu, hiyo talaka hiyo itanifuata. Yaani nimechoka.
Nisamehe. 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 Macho, macho, macho. Macho sioni. Macho, macho. Macho sioni. Macho, mama, mama. Mama, macho sioni, macho, macho, mama.
Blaza, shida nini?
Ah, kaka, samahani nakuomba nisaidie.
Nimekuta nini blaza?
Nisaidie kakangu, sioni. Macho sioni macho.
Unakaa wapi?
Nakaa mtaa Bongo wangu kusweke.
Twende. Nyumba namba ngapi blaza?
Nyumba.
Twende nikusaidie bwana.
Ukiuliza tu.
Sasa imekuwaje uko peke yako hapa? Imekuwaje?
Sijui nimepata na matatizo hapa hapa.
Sasa pole bwana, pole. Twende ndugu yangu. Sasa una ndugu kabisa?
Ndugu ninao brother.
Ah, twende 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 twende. Twende ndugu yangu, twende twende twende.
Nimepata tabu.
Twende twende. Jikaze jikaze.
Macho ndo kila kitu baba.
Ah, twende twende. Jikaze hapo.
Ndawa zangu nimeshacha.
Kanyaga hapo mbele hapo eh. Hapo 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 hapo. Twende twende. Twende twende.
Macho nitakuja kupona kaka.
Twende twende ndugu yangu. Nakupeleka mpaka nyumbani usijali. Twende sawa?
Asante, asante sana.
Ah, twende.
Yaani nimechoka. Siwezi kuishi na mwanaume kama wewe. Hebu niache bana.
Unisikilize kwanza kidogo mke wangu.
Niache sitaki. Wewe tafuta mnabii mwenzio uishi naye.
Tatizo nini kwani eh?
Mimi siwezi kuishi na mwanaume ambaye hana maendeleo.
Sasa mama yangu.
Hebu niache.
Hebu subiri kwanza. Subiri tuongee kwanza. Unaenda wapi?
Hivyo utaongea nini na mimi? Umeshindwa kuongea siku zote za uje uongee leo.
Kwani shida nini? Hebu niambie kwanza shida nini?
Shida ipo. Naenda zangu kwetu nikapata huko riziki nyingine mpya. Labda kwako riziki imegoma. Haiwezekani kwa mtu Mzima na akili yako, mme wa mtu utoe kitanda na godoro ukauze ili ukapate kunywa pombe, si ndo manake? Sitaki kuishi na mwanaume ambaye hana maendeleo. Wewe si unaanza pombe, nenda kaendelee kunywa pombe, kaendelee na walevi wenzio.
Teddy mke wangu, naomba unisamehe. Najua nimekosa. Kurudia kosa ndo kosa, ila kutenda kosa sio kosa. Najua nimekukosea mke wangu kwa muda mrefu sana, ila leo mumeo nimetambua kama nimekukosea, ndo maana niko hapa chini na kuomba msamaha mke wangu. Naomba unisamehe.
Yaani siwezi. Kwa sababu mimi umenitia fedhea ngapi huko mtaani? Unalewa chakali, unabebwa, unaletwa hapa. Unaiba pesa za watu ndani humu malaki na malaki, unaenda huko unanywa pombe, unaibiwa, sijui inakuwaje. Ukaona itoshi, unavaa mpaka vijora vyangu ndivyo barabarani.
Teddy mke wangu, ndo maana niko hapa chini na kuomba msamaha. Na najua haina haja hata kuwasimulia. Najua muda mrefu sana nimekuumiza mke wangu. Na kuahidi mke wangu Teddy, naomba unisamehe, mimi nitabadilika. Najua unachokitaka mumeo kwangu nibadilike, basi mimi nakuwa na hapa leo na Mungu ananisikia. Mimi kuanzia leo pombe naacha, nabadilika mke wangu, naomba unisamehe. Teddy mke wangu, please, naomba unisamehe.
Sawa, nimekusamehe. Lakini kwa sharti. Sitaki uisogelee pombe. Sitaki upite eneo lolote unalouza pombe ukajipitisha. Sitaki. Ukitoka kazini ni ndani. Tunapanga maisha ili tufike mbali zaidi. Sio hapa tulipo.
Na pia miapa yote yake ya Mungu na mtume ya mchanga unalamba, sitorudia tena kunywa pombe. Nimedirudi. Najua mke wangu nimekuumiza kwa muda mwingi. Na yote haya kwa sababu yote wewe hutaki mumeo niwe mlevi, na yote hii kwa sababu unanipenda, lakini mimi ni kwa mwanaume ambaye sieleweki, siambiliki, lakini leo mke wangu nakuahidi nimedirudi. Naomba unisamehe.
Sasa unanipeleka wapi?
Twende. Twende bwana kakaangu. Twende. Twende huko. Twende bwana. We kaka.
Yo, yo,
We kaka. We kaka, naomba nisaidie kakaangu.
Vipi dada?
Nisaidie kwanza.
Unaniua? Unaniua? Vipi anaumwa? Unaniua?
Peleka kwa yule baba hapo, yule baba mganga, naomba nisaidie.
Hiyo. Jamani. Unaniua? Unaniua? Baba, tena utapata huko.
Utaumia kakaangu, utaumia.
Mnaniua jamani. Oh, oh. Sasa nini? Oh.
Twende kaka.
We, unanijua? Unanijua?
Wewe unanijua? Hii sura unaikumbuka eh? Eh? Eh, wewe vipi mama?
Mmemleta kakaangu msaidie apone.
Apone kakako. Huyu hawezi kupona mpaka aje wote watatu.
Eh?
Hawezi kupona mpaka aje wote watatu. Kama anataka kupona apone, kawalete. Anaweza kupona.
Mganga hawezi kunisaidia kakangu apone. Mimi wote nitaenda kuwapata wapi?
Na muda wangu ushaisha hapa.
Mganga kwenda kuwabeba hadi niwalete na
Saa 12 nafunga kilinge hiki. Mchukue shoga yako mkatafute huko. Mchukue shoga yako mkatafute, mimi nachelewa hapa, usiendelee kuna nini hapa.
Kuna wengine?
wapo ndio.
Mchukue shoga yako muende mkatafute huko nje.
Kaka, naomba nipeleke.
Wewe, acha ujinga.
Jikaze, jikaze. Jikaze, jikaze.
Ulikuwa mpaka dada yangu ulikuwa unajiona mjanja.
Amevaa shanga, amevaa shanga.
Amevaa shanga. Eh?
Amevaa
Rembwa kidogo nguone.
Ndio hapa eh? Wale kule.
Sitaki.
Utaki nini?
Sitaki. Niache, niache, niache.
Kaka huyo atafika kweli?
Wananiua!
Apigi huyu.
Uzima kwako mwenyewe unasumbua. Tulia bwana hapo.
Halo, unamleta huko apigi?
Mganga bado unanivunja nguvu sasa. Nakuletea wewe unaniambia mimi.
Wewe. Wewe, shika vizuri bwana. Umeona kwa furaha? Halo, tulia.
Hata mganga mimi nakuletea wewe unaniuliza apige, sasa unanivunja nguvu mimi.
Mganga tusaidie bwana.
Acha ujinga. Ah, mweke vizuri hapo kamleta mwingine. Bora leta moja moja. Beba mzigo wako weka pembeni hapo. Acha kelele. Acha kelele. Huyu hawezi kusumbua tena. Ah, mwekeni vizuri ndugu yenu hapo.
Mweke kitako.
Mweke kitako, mweke kitako. Hata kipaja mweke tu. Wewe utakuona huruma eh? Nilisema siku zile. Bwana mkubwa. Unanikumbuka? Eh? Unanikumbuka? Unanikumbuka eh? Nimepiga collab na dada yako. Wewe Zumbi. Haujui? Hebu kaa vizuri bwana. Kwa majina naitwa Bwanga. Katika tamthilia yetu ya Kiapo nimecheza kama mganga ambaye nilibakiwa dada yangu. Msisahau kuja katika akaunti yetu ya SiSi Films mkaangalia kazi yetu. Kama kuna madhaifu andika kwenye comment, bwana madhaifu yako moja, yako mbili, yako tatu, ili tujue jinsi gani ya kujirekebisha. Na mashabiki zetu mkae mkao wa kula. Ndio tushaanza kufanya kazi, tuko serious, tuna jambo letu lingine linakuja. Msikose kucomment, kusubscribe na kulike.
Kwa jina naitwa Mali Adamu, kwa jina la usanaa naitwa Frenki Mapesa. Msikose kutufuatilia katika tamthilia yetu ya Kiapo. Humo ndani katika tamthilia yetu ya Kiapo mimi nimecheza kama mlevi ambaye nampa kisanga mke wangu. Naiba, nalewa, ulevi mbwa, siambiliki wala sishikiki. Msikose kutufuatilia katika akaunti yetu, na kuna ngoma nyingine tunaitoa, kaeni mkao wa kula, tunawapenda sana.